Kwa kipindi cha pili kuanzia dakika 65 mpaka dakika ya 89 na Pamba waliweza kumiliki mpira kwa asilimia zaidi ya 70.
Mimi nataka kujua kwako, wala hata si uchambuzi, kwa sababu uchambuzi kila mtu ameona. Nataka kujua kama mwana Simba ambao umetoka nyumbani ukasema leo nakuja kuangalia Young Africans, kipi kilikuvuta na umeenjoy kiasi gani kuiona Young Africans?
Young Africa sasa hivi akiwa anacheza mimi huwa navutiwa sana kwa sababu aina ya mpira wao, Young Africa anacheza mpira uliokuwa safi, yaani wachezaji wanaonana, unaona kabisa kwamba
Maana ya kwamba huenda kwako sasa Kigoma ya nyumba yako imekuwa kugumu.
Ni kweli inafahamika kwa sababu kwamba jana Simba tumeshinda goli moja, lakini tumeshinda huku roho yetu iko mkononi kama dereva bodaboda. Sawa. Kwa hiyo maana yake hali yetu ya Simba si hali nzuri, haijalishi katika nini, lakini kila engo Simba tuna hali mbaya. So Yanga Africa wametulia, na ndio maana unakuta kwamba hata mpira wao na pia umetakasika. Wanacheza mpira, watu wanajua kwamba wanashambulia, wanajua sio wanashambulia, wanazuia, wanajua sio wanazuia. Kwa hiyo Yanga wana deserve kwamba kupata matokeo yote ambayo wao wanahitaji.
Yeah?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tukisema sasa bwana, tunataka twende kucheza na timu kubwa labda mbili duniani, tuchague kikosi cha Simba na cha Yanga, tuchague wachezaji ambao wanaenda kushiriki. Maanake kwako wewe unataka kutuambia kwamba huenda kikosi chote cha Yanga ndio kitapewa kile kucheza kwa namna ambavyo umeenjoy kukiona.
Yaani Yanga Africa anafaa kwenda kucheza hata na Barcelona. Yaani kwa aina ya performance na ubora na quality ya mchezaji mmoja mmoja na muunganiko wao, Yanga Africa anafaa kucheza hata na Barcelona. Sasa hivi yani kwamba Yanga akiamshwa hata na Barcelona anacheza.
Basi bwana, mimi nikushukuru kwa kuwapa maua yao. Sio mbaya mtu kutoa maua, ni kitu